Karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Natumai una afya njema kabisa. Ndugu mtazamaji, leo nataka nikuelekeze faida za hizi mafuta ambazo nimeshika mkononi. Mafuta aina mbili. Kuna mafuta ya castor au mafuta ya mbarika au mafuta ya nyonyo, lakini kuna mafuta ya nazi. Unaona? Sasa ukichanganya haya mafuta yana faida kubwa sana, na leo nataka nikuelekeze tu waziwazi bila kukuficha kwamba haya mafuta yana uwezo mkubwa sana wa kukusaidia na ukapata matokeo mazuri sana. Sasa haya mafuta, cha kuzingatia ni kwamba hakikisha mafuta haya ya nyonyo au mbarika au castor, basi mafuta original ni OG. Of course mafuta ya nyonyo inataka kufanya kama asali vile, ya kama asali, kama grease fulani hivi ya, lakini pia kisha unapata mafuta ya nazi ambayo ni OG. Sasa baada ya kuchanganya haya mafuta kwa uwiano sawa, changanya vizuri, alafu acha yakae kidogo. Of course yataleta hali ya kuganda fulani, then tumia kutibu haya magonjwa yafuatayo. Kwanza kabisa, ukitengeneza mchanganyiko huu, basi tibu nywele zako. Tibu nywele zako. Kikawaida mafuta ya castor hukuza sana nywele. Ukipata OG hufanya nywele kukua zaidi na kuwa nyeusi. Lakini mafuta ya nazi inaenda kulainisha nywele zako, zitakuwa na mng'ao. Kwa hivyo huu mchanganyiko wa vitu viwili ina uwezo mkubwa sana wa kuboresha afya ya nywele zako na nywele zako zikakaa vizuri kabisa, ndugu mtazamaji. Na pia zinaenda kuimarisha nywele zako na kuondoa mba kabisa kabisa. Itakusaidia sana. Unaweza ukafanya zoezi hili mara moja kwa siku. Unaweza ukapaka nywele zako vizuri baada ya kuzikausha, alafu ukaacha ikakaa saa moja hadi masaa mawili, alafu ukaosha kwa kutumia maji ya uvuguvugu. Kwa siku fanya mara moja aidha mara mbili, asubuhi na jioni, na utapata matokeo mazuri sana. Hebu anza sasa. Mchanganyiko wa vitu hivi viwili ni nzuri sana kwa kutibu au kuweka sawa ngozi kavu. Ngozi kavu. Tumia huu mchanganyiko kwa kusaidia au kurudisha uhai wa ngozi yako. Hasa ngozi kavu inasaidia sana. Kwanza inaondoa vimbes. Mafuta ya nyonyo au castor ina tabia kuondoa vimbes mbalimbali katika mwili wa binadamu na kuua bakteria vizuri kabisa katika ngozi, na hivyo ngozi yako itakuwa laini na itapendeza sana. Tumia kama tiba. Unapaka mchanganyiko huu asubuhi na jioni baada ya kuoga na kukausha ngozi yako. Na faida nyingine ya mchanganyiko huu ni pamoja na kutibu maumivu ya viungo. Kama unapata maumivu ya viungo pamoja na misuli, basi tumia mchanganyiko huu kuchua, kwa sababu ni anti-inflammatory. Ina uwezo wa kuzuia vimbes, ina uwezo wa kulainisha misuli. Fanya hivyo na utapata matokeo mazuri sana. Changanya huu mchanganyiko, mafuta ya nazi pamoja na mafuta ya mbarika ama mafuta ya nyonyo. Lakini faida nyingine ni kuondoa makunyanzi pamoja na kulainisha ngozi, hizo wrinkles kwenye ngozi. Hapo unaweza ukajaribu kwa kiasi kidogo kwanza uone, kwa sababu inaweza kukuletea allergy, lakini unaweza ukaanza kidogo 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 kidogo, baadaye ukaendelea. Itakusaidia sana kuweka ngozi kuwa vizuri na kuondoa wrinkles katika ngozi yako, na hatimaye utapendeza sana na utakuwa na ngozi nzuri. Ujue kabisa kwamba nazi ina vitamin E, yani tocopherol, pamoja na antioxidants ambao ina uwezo mkubwa wa kuondoa makunyanzi katika ngozi yako na ngozi itanawiri sana. Kwa hiyo tengeneza mchanganyiko huu, lakini kwa kupaka kwenye ngozi, kwa mfano ngozi ya uso, inatakiwa utumie kidogo asubuhi na jioni, tumia kidogo, itakusaidia sana. Huu mchanganyiko ni nzuri sana katika kupambana au kutibu au kuweka sawa mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, lakini utumie kwa umakini mkubwa kwa kufuata ushauri wa mtaalamu. Hivyo basi unaweza ukachukua matone 4 ya mafuta mbarika ukachanganya na matone 2 ya mafuta ya nazi, then ukala asubuhi kabla ya kula chochote. Hii inaenda kulainisha tumbo, kuua bakteria. Mafuta ya nyonyo ina uwezo wa kuua bakteria kwa kiasi kikubwa pamoja na E. coli. Kwa hivyo una uwezo mkubwa sana kuua bakteria huu mchanganyiko. E. coli, kama una typhoid, minyoo, ukitumia huu mchanganyiko ni nzuri sana. Ukichanganya mchanganyiko huu kwa kufuata utaalamu, au kama nataka kutumia unipigie simu ili mimi nikuelekeze, usitumie tumie tu katika kula. Kwa hivyo itakusaidia sana kuweka mfumo mmeng'enyo wa chakula kukaa vizuri. Unaweza ukanitafuta kwa upande wa kula nikakuelekeza zaidi. Na kwa siku ya leo, ndugu mtazamaji, sina la ziada. Nilikuwa nakuelekeza faida ambazo hutokana na mchanganyiko wa mafuta mawili, mafuta ya nazi pamoja na mafuta ya mbarika ama mafuta ya nyonyo ama castor oil.
Usisahau kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Bye bye.